Mimi sitapokea jezi. Mimi nimevaa kwa sikukuu.
Umevaa?
Hii kwa sikukuu. Kwanza angalia vilivyonikaa. Hii nimevaa kwa sikukuu.
Kwa sikukuu.
Hii kila kitu mahari au barua. Yaani hata siulizi mara mbili. Kaja mheshimiwa kavaa nguo. Umeona eh? Ila oya wewe njoo. Wewe njoo. Wajua utatongoza mwanamke ukienda na hela huongei sana. Ukienda na hela huongei sana. Sasa tarehe 8 tunavaa jezi hapa. Kwa sababu Kwa sababu gani?
ya njano. Sasa hizi tano tano lazima zionekane.
Ndio tunavaa hii hapa. Wale wa mademu zetu wale wakiona hizi tano tano tu akili itawaruka.
Inawavuruga.
Inawavuruga ile akili. Kwa sababu tunaweka tu. Tunaweka. Wakati akiamka tayari tumemaliza mchezo.
Kwa hiyo 45,000 yenu haiwaumi.
Mimi nalaumu sana Yanga. Sio nguo 45 hii. Hii nguo 70, 80 laki. Hata 45 sawa sawa na wale masanda. Vile vitambaa vya sanda vya kuzikiana vile 42. Lakini 42 ukiwa pale Karume pale kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni hukuti jezi ya Simba kupita. Huoni kwa sababu gani? Kwanza hawana hela ya kununua. Pili, jezi imetolewa ambayo kwa sio. Mtu anavaa jezi inapigwa na upepo. Yaani hutofautishi kati ya jezi na Nyepesi.
nyepesi.
Sasa hii hapa imetoka leo. Sasa afadhali sana maiti akifungwa kikazwa huku na huku inamkaza. Lakini hapa zinatepeta. Hii kesho jezi ya Yanga, kesho kwa barabarani. Watu wanavyopita na jezi ya Yanga, jezi ya Yanga, jezi ya Yanga. Sasa hizi barabarani kuna ishaanza kuenea.
Kwa maana yake hapo kwenda nyumbani
hii kwa ni mkono mke wangu ndani. Naingia kwenye simu, nakuta Koma Sava. Bana Koma Sava Diamond vipi tena? Oh, ni kweli, ni kweli. Na pikipiki njoo hebu. Hebu nipeke Jangwani.
Nyumbani wapi?
Nyumba nimetoka Magomeni tu hapo.
Magomeni.
Sasa hebu subiri niende. Kuja hapa kweli foleni kama unavyoliona mmechukua. Naona shilingi ngapi namba 45?
Mbona nyepesi?
Mmekuja na mzigo, yani mzigo umeona mzigo. Ikiwa pengine inauzwa 500,000 600,000 jezi. Namba 45 mmerudisha. Yaani kitu yani roho imeniuma. Maana lengo langu mzigo, nimekuja na mzigo, mke wangu nipe lete hizo hela zote hizo. Huenda jezi kwamba 400,000 500,000. Nafika hapa namba 45.
Uko na Yanga vipi?
Mmesema engineer wewe, kumbe wewe engineer gani? Engineer wa nini wewe? Jezi kuuza 50,000 laki. Kwa kweli ndio hivyo. Lakini uzi huu. Huu sio uzi. Hii jezi ya ingo ya harusi. Ingo ya harusi. Sasa hebu angalia. Wale ndugu zetu wameenda kule kwa Ruguru kule wapi? Morogoro. Wameenda kuzindua jezi kwenye shamba za miwa.
Si wamesema wameenda kuzindua jezi Mikumi.
Mikumi? Wanaenda kuna Mikumi.
Ngorongoro.
Sio Kongoro?
Ngorongoro.
Ngorongoro wapi? Wale kwa shamba za miwa. Picha sio zipo kwenye mashamba ya miwa na mahindi. Yaani wale wazinduaji wanakaa kwenye mashamba ya mahindi, jamani mnaiona hiyo? Wanaitoa. Ai, kwenye mashamba ya mahindi. Hasa banga la jezi hapa imezinduliwa wapi? Sauzi kwa wajanja. Wewe kwenye mashamba ya miwa. Ngorongoro. Nionyeshe Ngorongoro gani, msitu gani wamezindua. Halafu tukuoneshe picha kwenye mashamba ya miwa kwa Waruguru hapo. Kwa sababu hela za kuna nje hawana. Umeelewa? Hawana. Sasa sisi waje tumeenda nje. Sasa hii tarehe 8 tunavaa ya kijani hizi tano. Wakiangalia hivi tano. Wale wageni wageni watamuza Shabalala pale, sababu ndiye aliyekuwepo. Shabalala, hii tano ina maana gani? Wewe jikaze huko. Tayari chume imeingia kule. Umeona?
Kwa wale wageni watakuwa wakiona tano wanauliza.
Watauliza wale ule mteja anaitwa yule Corona anaitwa yule Debora, yule Debora. Oya, hii tano ina maana gani? Wewe zuia hapo, mzuie wewe. Akimzuia chume imeingia. Bana hiyo tano unaiona hiyo itajirudia. Hizi goli tulipigwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa sababu mwanangu ukitaka kumtongoza mtolee hela tu. Huongee sana. Mnunulie bia mbili tatu pale unatoka naye. Sasa nakupenda na nini? Sasa sisi tukivaa hapa akiangalia tu umechanganyikiwa.
Hata kama mfukoni huna kitu.
Ushauri nini pale? Nasema pasipo.
Kwa akiona yeye anajua huyu anazo. Kumbe hata kama sengine huna kitu lakini confidence ile.
Hii mimi kwanza nikivaa hapa, mwanamke tu akiniona kwanza huyu kidume. Na sifanya sasa hivi nenda hapa, nenda klabu sasa hizi. Leo weekend mzee. Hapa sasa hivi napita nyumbani na acha hichi hapa kidini changu, navaa suruali yangu juu hii. Navaa suruali la klabu. Kwa hiyo nikiingia pale wakiangalia nasema, "Oye, jezi imetoka lini?" Na mbuzi imetoka leo. Ngapi? 300,000 hii.
Bwana.
Lakini naona wataamini. Sio nje hapa 45,000.
Kwa engineer amewaangusha sana.
Atuangusha na asirudie siku ya pili.
Mmekasirika wana.
Vibaya mno. Tupata vipi hela? 45 sio jezi ya kuuza hii. Wauze zile sanda. Kwa sababu sanda kisamu shilingi 45,000 mpaka 50,000 unazika. Kuanzia mix ile kitambaa, ubao, sijui nini na nini 50,000 unazika umemaliza. Ndio sanda ile pale. Ile makorokoro hapa sijui kuna nini, hapa sijui kuna nini, kuna hapa nyuma kuja kwa kono kabisa.
Kwani lile kono maana Yake kwenye mshindi wao.
Walituambia bwana tunataka hili. Mara hatujaelewa, tunataka hili, tukamwambia sawa, ndio tumewapa.
Kwa wameweka tena.
Wameliweka tena. Na kama umechunguza yale makona kwa mawili.
Sasa hivi?
Chunguza vizuri, kaiangalie. Kuna limekaa hivi, halafu yani kama ametoka kama na kivuli fulani hivi. Kwa sasa
10.
Hapo utajua wewe sasa.